If you walk with a person who dishonor God, you are attracting the calamity. If you walk with a person who does not honor God or does not honor his God, that is the danger you are attracting. When you dishonor God, God will never honor you. Whether in giving, whether in prayer, whether in Mikutano fellowship, whether you do what, you are like to be pushed. When you dishonor your God, many people are not being blessed because there is dishonor. So inaonekana saa zingine unakaa chini unafanya, mbona watu wengine wapitie hii njia ndio wapate, na wewe ulienda shortcut? Ni kwa sababu ulihonor Mungu mahali, na usiporudisha hiyo honor, one day itakukataa. So kuna vitu inakuja kwa makusudi ya Mungu na kuna vitu inakuja kwa makusudi ya nani? Yako. That's why Sauli alikuwa mfalme, lakini alikuwa makusudi ya nani? Ya Waisraeli. Lakini Daudi akakuja akakuwa makusudi ya nani? Ya Mungu.